Mjini Voi imetoa siku 90 ardhi ya mwananchi ya Kishamba B yenye ekari 26,000 ipimwe, huku ikiagiza utata unaozingira ardhi hiyo ushughulikiwe, hatua ambayo imepokelewa vyema na wakazi wa eneo hilo, hasa mtaa wa Birikani mjini Voi. Wito ukitolewa kwa uongozi kufanya vyema shughuli ya usorovea, ambapo kumekuwa na mvutano iwapo shughuli hiyo ifanywe na sorovea wa serikali au wa kibinafsi. Mwakilishi wa wadi ya Kaloleni Azar Din akiahidi kusimamia ama kusimama na wananchi hao. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Mamia ya wakazi katika eneo la Birikani, ikiwa ni mojawapo ya sehemu ya viunga vya mji wa Voi ambapo ni sehemu ya ardhi ya Kishamba B, wameelezea kufurahishwa na uamuzi wa mahakama kuhusiana na swala hilo la kuweza kupimiwa ardhi hiyo, akitoa wito kwa zoezi la usorovea kufanyika kwa haraka ili waweze kuendelea na shughuli zao. Tupate baadhi ya kauli ambapo aliyehudhuria pia alikuwa ni waziri wa ardhi Bi Christine Zige kwenye kaunti ya Taita Taveta, vile vile mwakilishi wa wadi ya Kaloleni Azar Din, ambapo vile vile wamesema watasimama na mwananchi ili kupata haki yake.
Sisi tunataka kusema kwamba sisi kama massive community ambaye mmetuona hapa, sisi msimamo wetu kupimiwa mashamba yetu. Hatuwezi kuzuiwa na mtu ambaye hata hana shamba Kishamba B. Kwa hivyo yeye kama kweli ni mwanamume angekuja akae na sisi, tushirikiane, tusameane, twende mbele. Lakini mambo ya kuleta tena kuzuia kesi, basi hiyo kwetu itakuwa si vizuri na hatuko radhi na yale yote. Lakini la msingi ni kwamba kutokea kwa uamuzi ni kwamba sisi kama Kishamba B tunaenda mbele.
NLC na Kenya Railway iweze kulipa shamba hili letu la Kishamba B Group Ranch 187 million 600 and something thousand. Kwa hivyo hiyo pesa NLC ambayo imeshikilia, tukikuwa na kamati standby, hiyo pesa ndio itasaidia kufanya hizo shughuli zingine za kufanya mambo ya picking of the land. Kwa hivyo members wetu ambao wako nyanjani ni kwamba wasiwe na tashwishi, wale viongozi ambao watachaguliwa na wale ambao opinion leaders ambao kuna information about this land watashare the real information kwa members na watafuatizia ili kusiwe na any shortcut hapa na pale, ili mwananchi ambaye yuko ndani ya Kishamba B Group Ranch aweze kupata haki yake. Na wale ambao waliuziwa pia, nashukuru mahakama imewatambua kwamba waliweza kuuziwa na members, especially ambao wametoka kijiji cha Birikani ambao it's close to town, waliuziwa na members ambao ni members wetu wa Kishamba B Group Ranch. Kwa hivyo ule ushahidi ambao tulitoa, waliuziwa because of the economic pressure ambayo ilikuwa inawasukuma wale members wetu, na mahakama waliweza kusikia hiyo kilio.
Wataki surveyors wa serikali kuja kupima, wataka private surveyors. Ni sawa, hiyo tunakubaliana nayo, watafanya kazi hand in hand na the Department of Lands ya County Government of Taita Taveta ili tuweze kuhakikisha wananchi wanaweza kupata haki yao pale ndani. Kile nataka ni shukuru sana wananchi wa Birikani, wamejitokeza kwa wingi kwa sababu wamekuwa wakikosa haki yao kwa miaka mingi sana. Juzi kuna watu walikuwa wanaongea kwa mtandao kuongea ambao kuhusu viongozi, lakini leo nataka waje wajionee wenyewe kwamba what we were sent to represent to them kule kwa bunge ndio kazi ambayo tunaweza kuwafanyia na haki yao inaweza kupatikana sasa. Nataka nihakikishia kwamba mimi niko na wao katika every step ya hii safari yote. Tulianza pamoja tukaenda mpaka makotini, leo tumemaliza koti, tumekuja hapa, ndio tunasikia kuna mambo mbili tatu ziko mbele, lakini tutapambana hii safari yote kuhakikisha kwamba wananchi wetu wamepata haki yao.
Ni baadhi ya kauli zao ambapo wanaelezea matumaini yao ya kwamba huenda sasa utata wa ardhi hii ukafika kikomo. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakivo.
Mtazamaji.